Umempigia simu?
Nani? Sela?
Kumbe baba Alena kaondoka.
Eh.
Ah.
Si unajua.
Mm. Nakaa umekaa nje hapo.
Nani mtoto? Ah, mtoto wake ameondoka yuko kwa Mama Juli.
Bora kajiongeza.
Mtoto amepeleka kwa Mama Juli. Anampeleka sijui yule mkaka tutamkuta kule Mpesa amerudi. Naye hatulii.
Kule chini.
Mm.
Hiyo iache tu hapo.
Pia tukilipia
Tuache hapo.
mpira ndio unawachanganya.
Sawa. Mpira saa kuu. Na kule ni mbali.
Wanasumbua.
Na najua kutana na foleni. Foleni ya Chanika kule. Pale Gongo la Mboto wanapotengeneza barabara.
Mm.
Jumamosi ya leo ni mbaya.
Tutaenda kuangalia Yanga.
Wayanga saa 1. Wewe sasa wenye Simba yao wataangalia Wayanga kweli.
Moja moja ukikosa sio mbaya.
Wenye Simba yao.
Maana miguu yangu ilivyojaa.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekaa tu sitembei.
Hakuna. Umekaa. Kwa hujatoka kabisa ndio leo.
Mm.
Toka umekuja.
Mm. Mm. Jana nitoka nikazunguka zunguka kidogo.
Toka siku ya kuondoka. Pale nje.
Mm. Nikarudi ndani. Yule mdada alitoka kama ana wasiwasi. Watu wenyewe wanaogopa.
Hakuna nini. Kama wote hapo simu zako.
Mm.
Wewe unaje hata kuja huko naenda mbugani
Kwenye mashugu.
anavaa nini?
Unajua ile tu kukaa foleni kusubiri dawa ni mateso tosha.
Ah.
Mm. Ah, kwa Mungu. Yaani unaenda unakafua macho kama mwizi. Wananiona, hawanioni.
Eh,
Alafu wengine wazaliwa wa Singida, kila mtu anakufahamu.
unatamani uende. Unatamani uende.
Na huyu naye huyu.
Yaani ufike tu moja kwa moja uingie kwa dokta utoke.
Yeah.
Usikae pale watu wakuone.
Kwani mimi naendaga?
Bado uendagi.
Mimi siendi.
Nani unamtumaga?
Namtumaga nani Mwarabu.
Mwarabu.
Nampa 5,000.
Ah.
Naambia kakaaga na hiyo kadi huko huko, mimi hata huko kwangu siendi. Mm. Sasa hivi muda juzi alikuwa ananiambia Maza, sasa hivi imeingia sijui nini ya kubonyeza. Nikamwambia sasa ndio mnanikosa mazima.
Ya
Niende sijui nikatie dole sijui kunani awa.
ndio hata natakiwa siku kidole chako siku cha nini utambulisho siku ya nini.
Eti kuna siku dokta mmoja, huyu waga nani huyu anayechukuaga dawa?
Hata siku moja hawani mimi jina kwani nimeandika la kwangu.
Hawakujui.
Hawa huyu waga nani huyu? Hata siku moja huyu mgonjwa toka ameanzaga kuchukua tujajua jina, nikamwambia yeye anataka kujua jina, anataka kujua mtu anaendeleaje.
Eti jina na ingekuwa umeandika jina lako wangekujua.
Au dawa ningekuwa na nimezijua mngeniona wodini.
Eti anataka kujua.
Bwana achaneni na mimi. Nikamwambia mtanikosa kabisa, muendelee kunisumbua. Nani?
Ungeandika jina wangekujua.
Sasa mimi pale ingekuwa matangazo.
Jina la mzee.
Hivi tu watu hawana uhakika lakini wanaongea. Sasa wakipata uhakika.
Mm. We.
Jamani, huyu kaja kutukomesha. Unafika wodini, kuna mmoja huyo tulisoma naye ndio yuko kwenye kitengo. Sio uje ucheki CD4, sijui cheki sijui viral load.
Hapo sasa. Hivyo sasa unaenda saa ngapi?
Mimi sijawahi kwenda kwanza.
Kweli?
Niendaga mara moja. Siendi.
CD4 nitakiwa ucheki mara moja kwa mwaka.
Sijaenda si miaka miwili. Siendi, mimi si mzima.
Mm.
Sinaendaga tu kwa Edina Po, naambia kwani dokta unanionaje? Si tuko kwenye jengo moja ofisini. Sinaendelea vizuri. Achana nayo mambo bwana, nipe dawa mimi niondoke. Halo. Haya ndio tunataka kuondoka. Mmeshaondoka? Haya na sisi ndio tunatoka huku, mpaki tu sehemu hapo tunakuja. Jamani, haya magari nayo yanapewa.
Wameshafika? Au tunatoka Buguruni?
Sasa bado dakika 10 sijui atafika.
Tunapelekwa.
Bure hana.
Tutamkuta. Kapiga baadaye. Watu si ndio wakasema tu ndio hivyo.
Dokta amechelewa kuja kwa
Eh, sasa ungeenda saa.